Weekend watazamaji wangu wa BM Daily Politics, ni matumaini yangu mpo salama mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na kama vile ambavyo mnaona hapo kwenye screen ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule maeneo ya Kakamega ambako Edwin Sifuna tayari wale wafuasi wake wameanza kumiminika kwa wingi. Maelfu na maelfu ya vijana wa Gen Z kutoka maeneo mbalimbali kutoka pale Kakamega na pia kutoka sehemu zingine hapa nchini Kenya wamefurika kwa wingi kusubiri kusikia kutoka kwa Edwin Sifuna, Babu Owino, James Orengo, Caleb Amisi Osotsi ambao watakuwa wanafanya ili kongamano kubwa la mkutano wa ODM Team B, ODM ya One Term. Kabla ziendelee zaidi, watazamaji wangu, naomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, post ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, mambo yanazidi kuchemka kule Kakamega huku wananchi wakiendelea kujiandaa kumpokelea Edwin Sifuna pamoja na hawa viongozi wengine wa ODM akiwemo Babu Owino ambaye siku chache zilizopita aliweza kuzungumza na kusema kwamba kuna goons ambao wamepangwa ili wakuje kuwavuruga, na pia anasema ya kwamba kuna mmoja ya wafanyikazi wa William Samoei Ruto ambaye ni PS Raymond Omolo ndiye amekuwa akihusika kwa kupanga maofisa wa polisi, amekuwa akihusika kwa kupanga vile ambavyo watavurugwa, mikutano zao zitaharibiwa, hasa kule Kitengela. Huyu Babu Owino amemkashifu na kumkosoa sana PS Raymond Omolo kwa kuwa yeye ndo amekuwa akijihusisha na hayo mambo ya kupanga vile ambavyo wao wataendelea kuvamiwa. Lakini siku ya leo watazamaji wangu, hawa viongozi wako salama, wamejiandaa vizuri, wako na ground, wako na wananchi, na lolote ambalo huenda likatokea siku ya leo, kuna makabiliano makali ambayo tunatarajia kuyashuhudia siku ya leo watazamaji wangu, kwa sababu nao wananchi pale ground wamesema yoyote ambaye atadhubutu kuwavamia hawa viongozi either kwa kuwatupia tear gas ama goons kuja kufunga barabara ama kuwavuruga, nao watakiona cha mtema kuni. Watu wa Kakamega wamesema hawataki mchezo, wanataka kulinda kijana wao na wako tayari kwa lolote lile, kufa kupona, ili kuhakikisha kwamba huu mkutano utakuwa wa kufana bila kuvurugwa. Ni mkutano ambao kila mtu atafurahia kushiriki ama kuzungumza na hawa viongozi siku ya leo. Nataka niwapatie fursa watazamaji wangu muweze kusikiza ujumbe kutoka kwa huyu kiongozi ambaye anazungumzia kuhusiana na huu mkutano wa Edwin Sifuna kule Kakamega County siku ya leo. Na wananchi wako na maoni gani watazamaji wangu? Kweli wana furaha kumpokelea Babu Owino pamoja na Edwin Sifuna pale ground? Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Linda Mwananchi, you know, as a matter of fact, that is led by members of the Orange Democratic Movement. We are not happy with what is happening and what has been happening within the Orange Democratic Movement. The surrender of the party to forces which have hostile interest to that of ODM and its members. We want the party to remain united, intact, and we'll continue to urge the membership of the ODM to keep the party together. Secondly, ODM had values and principles which are well set out in the Constitution, but of immediacy are the 10-point agenda, which some elements within the ODM want this 10 points agenda to be thrown into the dustbin of history. The 10-point agenda, the memorandum of understanding which was signed between President Ruto and our leader, Right Honorable Raila Amolo Odinga, is part of his legacy. If you look at that 10-point agenda, it is not about a broad-based government. It is not about coalitions. It's about Kenya and the people of Kenya. And there our determination is to make sure that everybody involved in leadership, in the political parties, and more so those in ODM.
Umefinywa, tuambie tu kweli.
Kwa nini?
Wakati wa speech yako nilisikia ukisema mimi on as a Secretary General ODM, not mimi. Kwa hivyo hii kutoka kwako.
Ilikuwa speech.
Hapana, si unajua mimi kama SG sijizungumziangi. Chama inakaa inasema hii ndio mwelekeo. Wewe unatoa maoni yako, wengine pia wanatoa yao, alafu msimamo ina nini?
Na roho yako iko wapi? Na roho yako iko wapi?
Roho yangu niko nayo hapo.
Roho yako iko pande gani?
Nimekuja naye.
Fungua roho, fungua roho mheshimiwa.
Mimi roho yangu unajua ile inaitwa nini, msimamo wangu si ati ni kitu ati ni siri. Nilishasema kitambo na wanaume hufai ikawa ukirudia mambo.
Na ukarudia asubuhi.
Sasa hivi tunafaa kungoja tu 2027. Mimi nangoja sana mpewe kura nyi watu.
Eh?
Nataka tu ni mkatiwe kura yako tu upewe.
Ai.
Nataka kuona vile utapita. Sasa hii ID wanasema ni free. Watu wapewe kura.
Lakini msimamo, tukipata watu kama wewe,
Mheshimiwa, kuwa na hiyo roho. Unaenda mbali. Unajua kuna vijana wase mtu mkabila, tunasikia poa.
tukipata mtu kama wewe watano tu.
Saa hii hakuna kubembeleza mtu achukue ID kwa sababu vitu kiharibika hii Kenya zinaharibika kila alafu unakaa miaka 5 ukilia ati vitu imeharibika.
Kila mtu Imagine. No, it's true.
Ukipewa ballot wewe uharibu, usije kulia.
Wewe mheshimiwa, mimi maoni yangu shika na kina Onyonka. Hiyo hiyo league na kina Babu.
Onyonka ni mtu wa ODM, Babu ni mtu wa ODM.
Yes. Hiyo sana league.
Hapo sasa.
Unataka tushikane kupita hapo?
Wewe ulenge mheshimiwa.
Na mtazamaji, bado inabaki kuwa kitendawili kwa serikali ya William Samoei Ruto na pia kwa ODM ya Oburu Odinga vile ambavyo Edwin Sifuna anaendesha mikutano zake. Usisahau ya kwamba hizi mikutano hatumii pesa zozote za ODM, kwa sababu kwa sasa hivi ODM haiwezi ikafanya mikutano mbili tofauti na haiwezi ikafadhili mkutano ambao unapinga broad based government na unapinga coalition. Hii kumaanisha kwamba Babu Owino, Edwin Sifuna wao wamejipanga kivyao, na kuna baadhi ya habari ambazo zimekuwa zikigonga vichwa vya habari zikisema ya kwamba Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ndio amekuwa akiwafadhili hawa vijana, hii group ya one term, kina Edwin Sifuna na kina Osotsi, kina Orengo. Uhuru Kenyatta ndio amekuwa akiwasaidia katika hizi ziara zao za kisiasa. Lakini naye Uhuru Kenyatta, watazamaji wangu, yeye hajaweza kuvunja kimya na hatujaweza kuona kwa njia moja ama nyingine vile ambavyo yeye anajishirikisha kwenye hizi mikutano za Edwin Sifuna za Linda Mwananchi. Kwa kweli wamejawa na hofu, wamejawa na wasiwasi kuhusiana vile ambavyo hii movement inazidi kuwa strong, hii movement inazidi kupata wafuasi wengi, na hakuna chochote ambacho hawa viongozi wanakidai kutoka kwa chama cha ODM. Hiyo ndio hofu, watazamaji wangu. Sasa endapo vile ambavyo wanasema Uhuru Kenyatta ndio anawafadhili hawa vijana, akijitokeza waziwazi sasa na kuwafadhili itakuwa vipi? Je, kweli watawezana na siasa za Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na hii team ya Linda Mwananchi? Kwa sababu tunapoelekea pale mwaka wa 2027, watazamaji wangu, wananchi ndio watakuwa waamuzi. ODM mahali ambapo itataka kupelekwa na viongozi kina Oburu Odinga ni shauri yao, wataenda peke yao, wananchi watabaki pale ground, na zile kura ambazo nadhani watampelekea William Samoei Ruto huenda hazitakuwepo, kwa sababu mwananchi ndio kura, na kama ameamua kura yake iko mfukoni ataipeleka kwa upande wa kina Edwin Sifuna, basi ataipeleka huko. Hawa ambao walienda kutengeneza power, wakatengeneza broad based government nyingine, wakatengeneza coalition, itakuwa tu ni hao viongozi peke yake. Pale ground mambo yanazidi kuwa one term. Njia pekee ni Oburu Odinga hakikisha kwamba sasa anarudisha hii ODM izungumze kitu kimoja, na hivyo tu ndio inaweza kuwa manufaa kwa William Samoei Ruto. Hata William Samoei Ruto mwenyewe wakati anagawa power kulingana vile ambavyo wao wanataka kugawiwa nafasi, kupewa nafasi za uongozi. Sasa hawawezi wakapewa kama wamegawanyika, lazima waweke hizi kura mahali pamoja, ndiposa ile bargaining power ikue iko na dhamana. Lakini kwa sasa hivi wanaonekana kama jokes. Kitu cha kwanza wao wanakuwa heckled, wanazomewa, wanafurushwa. Kwanza wahakikisha kwamba uhusiano wao na wananchi ni wa kuaminika, kwa sababu ODM sasa hivi haiaminiki kwa kuendelea kuisupport broad based government, kuendelea kusupport serikali ya William Samoei. Tunakomea hapo watazamaji, lakini niko na mengi zaidi ambayo nitakuwa nazidi kuwafahamisha. Kwa hivyo msiende mbali, na kabla sijatamatisha, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia mweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.